Na wasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, nimechagua asubuhi hii ya Jumatano kutafakari pamoja nanyi neno kutoka waraka wa Yuda. Kuna mlango mmoja tu, nitasoma mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 23. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wenye shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwamba umetupa siku hii kwa neema na kwa pendo lako. Tunaomba sana ukatubariki katika tafakuri hili. Roho wako Mtakatifu akanene nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Wapendwa, na wasalimu sana katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Waraka huu wa Yuda, waraka mfupi sana kuliko nyaraka zote, lakini waraka ambao umesheheni mambo makubwa makubwa mazito sana, na kwa nadra sana huwa tunausoma, lakini ni waraka wenye mambo makubwa. Yuda anaandika kama tunavyosoma katika waraka wake kwa wale waaminio, akiwakumbusha mambo makubwa. Kwanza, kuwaonya au kuwaangaliza kwa ujumla kwamba wawe waangalifu na kuenenda kwa hekima yote, lakini vile vile wakijilinda na hila zote za watu wabaya ambao wanatumiwa na mwovu Shetani. Lakini jambo lingine ni kwamba wawe wavumilivu sana, wavumilivu katika kuingoja siku ya Bwana. Uvumilivu huu sio uvumilivu ule wa kimwili, lakini kwa maana ya kwamba katika mapambano ya kiroho wasiwe watu wepesi kukubali mambo yanayozungumzwa juu ya imani yao, wasipokee pokee mambo kwa urahisi. Wawe wavumilivu mpaka lithibitike kwamba unabii huu au neno hili kweli limetoka kwa Bwana, na tujue kwamba wakati akiandika waraka huu hakuna tofauti sana na nyakati ambazo tunaishi. Kuna sauti nyingi, kuna wanenaji wengi, kuna wengi wanajiita kwamba wananena kwa jina la Bwana, lakini huioni Injili hasa ndani yake. Badala yake ni haya anayoyazungumza kwamba ni mambo ya kuchonganisha, mambo ya kujipenda wenyewe, kujipendekeza, na mambo ya kujikweza wenyewe badala ya kumkweza Bwana, na mambo ya jinsi hiyo. Katika waraka huu kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tuyaangalie kwa sababu ni waraka mfupi ambayo yote ni ya muhimu sana. Mimi nimechagua kwanza kwa kuanza nifanye mambo matatu. Jambo la kwanza ni yale ambayo anayatoa kama maangalizo katika kuenenda kwao, katika uangalifu wao, kujilinda kwao na katika kuvumilia kwao. La kwanza anawaambia, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, katika mstari ule wa 3. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ndugu zangu, tunasema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kila kitu mara moja. Aliteswa mara moja, na baada ya kuteswa akafa mara moja, hakufa tena. Na baada ya hapo akafufuka mara moja, hakufufuka tena. Kama walitokea wengine baadaye wa kusema tofauti, hiyo si kweli. Kwa hiyo na imani yetu, hata wale walioihubiri kwetu wameihubiri mara moja tu. Tuliamini pale tulipolisikia neno la Bwana Yesu. Kinachofuata baada ya hapo Ni malezi ya kiroho kuweza kukua na kuimarika na kutoroka kutoka mikononi mwa wale wanaotupotosha, ambao tunaweza tukaona kabisa kwamba hawasemi maneno ya kututia nguvu. Kwa hiyo tunachokimbia nacho ni kile cha kuishindania imani. Imani yetu, imani ulionayo ni kama tunu. Ukiona kwamba kuna mtu anataka kuitwaa na kuinyang'anya kutoka kwako, ni juu yako kuilinda, kukimbia nayo, kutoroka nayo, mtu asichukue hiyo. Na neno hili lina maana sana kwa wakati wetu. Unaweza ukasikia hata mtu anafundisha, lakini anachokifundisha hata Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anakataa. Mambo anayoyafanya hata Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako anakataa. Michanganyiko ni mingi. Wewe shindanie imani ambayo hiyo uliikabidhiwa mara moja tu, ambayo ni Injili. Neno la Kristo katika Injili jinsi lilivyo. Hiyo ishindanie sana. Maana wanenaji wanaweza wakawa wengi ambao tunawaita ni wanyang'anyi wanaotaka kukunyang'anyia. Wewe ishindanie imani hiyo, simama imara ukitazama Injili ya Kristo. Hata yeye mwenyewe akasema watakuja watu wataambia niko huku mashariki, niko magharibi, niko kaskazini, niko kusini, msije mkawasikiliza hao. Shindania imani ambayo umekabidhiwa mara moja na watakatifu. Kuna mahali ulilisikia neno la Mungu na ulipolisikia likaugusa moyo wako, na katika kuugusa moyo wako ukamwamini Bwana Yesu. Kwetu sisi wengine ambao tulikulia humo humo tukabatizwa tukiwa watoto tukakua, tuna disadvantage wakati mwingine, lakini lazima mahali fulani ukutane na Bwana mwenyewe, wewe mwenyewe uso kwa uso. Na hatua ambayo ilikuwa imewekwa katika baadhi ya makanisa ni katika kipindi kile cha mafundisho ya kipaimara, ambayo kama tunavyojua na kwingine nako hayafanyiki ipasavyo. Lakini kuna mahali ambapo lazima ukutane na imani katika Bwana Yesu na uipokee imani ile kwa kadiri ambayo imeshushwa kutoka kwa Bwana Yesu kupitia mitume na ikatufikia kwa wakati wetu. Ifike mahali kila mmoja amkiri Yesu yeye mwenyewe kwa imani na kwa moyo wake kwa ndani kabisa, sio kwa kukariri tu. Kwa hiyo ndivyo anavyowaangaliza. La kwanza, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kila anayeitwa mtakatifu wa Bwana ameipokea imani hii, na ndio inayomwendesha na kumuongoza katika maisha yake, na ndio hiyo ya kupambana ili mtu asiichukue. Na Yuda anatumia lugha hiyo ya kupambana sana, kuipambania imani kadiri iwezekanavyo. Jambo la pili ambalo Yuda analizungumza na kuliasa kwa watu anaowaandikia, anawaambia tena, napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Ndugu zangu, imani ulioipokea ambao wamekabidhiwa watakatifu wote, kwako wewe ni uzima na kwako wewe ni hukumu. Ujue katika imani hiyo umebeba mambo mawili. Furushi hilo liko hivyo. Unavyokwenda na imani hiyo ndivyo vitakavyoweza kuamua mwisho wako. Tumezoea sana sasa hivi kuamini. Watu wanacheza cheza tu, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kuna utakatifu wa kuzoelea. Unawakuta watu wengine wametoka hata vibiongo wakitembea wakijifanya kwamba wana imani sana, na tunavaa mijoho mikubwa ya kutisha na kushangaza kuwafanya watu waone kwamba tu watakatifu. Lakini jambo hili ni la ndani ya kila mtu, ndugu zangu, na Yuda anaonya vizuri sana. Umebeba paketi au umebeba hilo lipaseli hilo ambalo ndani yake hiyo imani yako, ndani yake kuna uzima na ndani yake kuna hukumu, ndani yake kuna wokovu na ndani yake kuna hukumu, maangamizo. Kwa hiyo jinsi unavyoenenda na jinsi unavyo pambana wewe mwenyewe inategemea unapambania kitu gani. Kama kila wakati hapa na pale umedondoka na unakwenda kilegelege, huwi mwangalifu, Kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuishindania imani yako uliokabidhiwa au waliokabidhiwa watakatifu wote mara moja, kama huitunzi ile amana yenyewe na ukaishi kilegevulegevu, kila wakati unapelekwa huku, kila wakati umedondoshwa katika hili, kila wakati umekutana na majitu ya uongo ya vile, basi ujue kwamba unajielekeza katika njia ya hukumu. Ndugu zangu, imani tulionayo imebeba mambo mawili. Imebeba uzima ndani yake, lakini pia imebeba maangamizi. Kwa jinsi ile ile ambavyo Bwana aliwaokoa watu kutoka nchi ya Misri, lakini walipoacha kutii aliwahukumu wakiwa njiani. Na jambo la tatu katika waraka huu ambao Yuda anauandika lipo katika mstari ule wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Ndugu zangu, ndio kile ambacho nimekisema, uvumilivu, uvumilivu, kuvumilia, kulinda ile amana, kupambana, kupambana. Unaona mstari huu unavyosimama, unaonyesha kwamba si jambo rahisi, si lele mama. Inabidi kulinda. Jilindeni katika upendo wa Mungu, yaani huko katika upendo wa Mungu huko mtu asikutoe. Mkingojea, mkingojea ni kama wale wanawali 10 kukesha, ambao walikuwa katika kukesha, wengine katikati wakasinzia. Bwana harusi aliporudi akaja akachukua wale walikuwa wako macho wakikesha. Jilindeni, kesheni, mkingojea rehema ya Bwana. Imani yetu siku zote ni imani ya kukesha. Na ndio maana ndugu zangu tunaamshana, tunaamshana, tunaamshana. Na sisi ambao Bwana ametupa neema ya kulihubiri neno lake hatunyamazi na hatutanyamaza mpaka Bwana atakapotuita na kutupumzisha, kwa sababu tunajua kwamba ziko sauti nyingi tena zenye nguvu, zenye nguvu kweli kweli, ambazo zimeuteka ulimwengu, lakini neno la Injili linazidi kuwa finyu na finyu na finyu. Kuna imani zimeamka hata katika vitu, kanyaga mafuta, sijui nunua hiki, nunua maji haya, chumvi, sijui maji kutoka nchi takatifu. Hayo yote hayaleti wokovu. Imani ile ulioipokea kwa neno la Injili kutoka kwa mitume likashuka katika vinywa vya watumishi waaminifu, neno lile ndio wokovu wako na ule ndio wokovu wako. Na ndilo ambalo Yuda anayazungumza hata kwa wakati wake. Mambo ya jinsi hiyo yalikuwepo. Ndugu zangu, sauti ni nyingi, hata wakati wa manabii kale ile manabii ni wengi kweli. Akiamka Yeremia akisema hivi, wameamka 50 wamesema tofauti na yeye lakini wote wanajidai kwamba wanazungumza kwa jina la Bwana, ambapo haikuwa kweli. Na nyakati zetu sauti tena sauti zile zenye injili ya kweli ni hafifu sana, ni hafifu sana, hazina nguvu wakati mwingine. Tena zinaonekana kwamba haziendi mbali kwa sababu shetani anazipiga kweli kweli. Na ndio maana Yuda huyu katika waraka wake anawaambia watu hawa, jijengeni juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, kujilisha vyakula vya kuimarisha imani, kuomba katika Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, tuliposema kwamba huduma yetu hii ni kuomba na kuomba, ni kuomba na kuomba, hata kuomba juu ya kuomba, ili na hapo napo shetani asije akaingia. Tunaomba kwa sababu tunataka ulinzi wa Mungu. Jilindeni katika pendo la Mungu au katika upendo wa Mungu, na huku tukikesha kuingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo atakapotuletea uzima wa milele. Imani yetu ni hiyo. Wakati tunafanya hayo, tunafanya kazi zetu za kila siku, tena tunazifanya kwa uadilifu na kwa bidii yote. Na ndio maana watu wanaompenda Bwana Yesu pia sio wavivu kama Paulo alivyotuonya, na tunafanya kazi kwa uaminifu, kwa uangalifu mkubwa, kwa umakini wa kiwango cha juu ili tufanikiwe, kwa sababu tuweze kusimama sisi wenyewe, tusiingie katika mitego ya hovyo hovyo ya shetani. Kuilinda imani yetu ni pamoja na kujiweza.
Na ndugu mmoja pale anapoweza kumsaidia mwingine, na ndio kile sasa kinachofuata pale katika mstari ule wa 23, ndugu zangu mtunzane, wahurumieni na wengine. Katika miongoni mwetu wataamka hata ndani ya PATMO yetu watu ambao kwa kweli kwa ajili ya mazingira yao na nihi zao wanakuwa katika mahangaiko makubwa sana, na ndio maana tuko makini. Kama mmeona mara nyingine huwa natafuta watu walioko eneo fulani kwamba mwangalieni kuna ndugu yenu huko, angalianeni, tunzaneni, saidianeni. Ni kwa sababu ya maagizo kama haya ya mitume, kuhurumiana sisi wenyewe, kwa sababu hali zetu wakati mwingine zinatuingiza katika mashaka na katika majaribu makubwa, lakini katika umoja wetu kama wana wa Mungu tunaweza tukasaidiana, na ndicho anachokionya au kukielekeza Yuda hapa. Wakati kila mmoja anafanya kazi zake kwa bidii kabisa, anajituma na kujibidisha ili hakikishe kwamba anasimama, anapigana kwa ajili ya mambo yake ya mwili, anapambana kwa ajili ya mambo yake ya kiroho. Lakini na pale tunapoona kwamba ndugu yetu kweli kwa jinsi hali ilivyo, mambo hayakwenda alivyo, basi tunaweza tukasimama na kuweza kusaidiana. Wahurumieni wale walio na shaka. Na shaka zinakuja kwa namna mbalimbali, mpaka kufikia hatua hii ya kuwa na shaka bado haijawa shida, lakini mkono wa kumtoa mtu katika shaka ni mkono wa wokovu. Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto. Ukijua kwamba ndugu yako anatewatewa sasa, yupo katika hatua ya kudondoka na wayawaya na yumba yumba, Yuda anawaagiza watu wa Mungu kwamba msaidieni huyo. Usije ukasema kwamba hiyo ni shauri yake. Hapana, tuna dhamana juu ya kila ndugu. Na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yaani kwa maana ya kwamba tunauzingatia utakatifu wa kiwango cha juu sana sana, kiasi kwamba chochote kilicho kichafu tusingependa kituguse kwa namna yeyote ile na kutuchafua na kuchafua undugu wetu na kuichafua imani yetu, kulichafua tumaini letu pale tunapoingojea rehema ya Bwana kwa ajili ya kutupa uzima wa milele. Ndugu zangu, Yuda anasema mambo makubwa sana ambayo yatusaidie hata sisi katika safari yetu ya imani. Na tutakapoyafanya mambo haya ya kawaida ambayo yanaonekana na kusikika wakati mwingine kwamba ni mambo madogo, lakini yanatupeleka mbali sana, yanatupeleka mbali sana sana katika imani yetu. Kwa hiyo nayataja yale mambo matatu: muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Jambo la pili ni kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu wake katika nchi ya Misri aliwaangamiza, na baadaye wale wasioamini aliwaangamiza, baadaye wale wasioamini. Kwa hiyo ujue kwamba katika wokovu wako uliopokea kwa Bwana kuna na hukumu pia usipokwenda vizuri. Na jambo la tatu ambalo nimelizungumza katika waraka huu ni ile ya kuhimiza na kuhimizana. Bali ninyi wapenzi, kijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Na Mungu atusaidie sana. Usome waraka huu wa Yuda kwa makini, jipe muda, yasome mambo makubwa. Kuna mengi sijayataja, yale yanayotoa mifano juu ya watu mbalimbali, kwamba watu wabaya hao ni kama miamba, ni kama mawingu yasiyo na maji, ni kama miti iliyokauka, ni kama mambo, kama nyota ambazo zimepotea njia. Na vitu hivi vyote unaona amezungumza katika waraka huu mfupi sana. Ameongea mambo makubwa sana juu ya imani yetu na jinsi ya kujiimarisha. Hebu jipe nafasi kutulia na kusoma waraka huu kwa namna ya kipekee, na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ni Mungu unayenena, na hata leo umenena. Endelea kunena. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Kabariki kila mmoja aliyelisikia. Kabariki kila ndugu. Katupe kusimama imara, tukijilinda, tukienenda kwa uangalifu mkubwa sana na kwa uadilifu wa kiwango cha juu katika maisha yetu, tukiilinda ile amana ya imani ulioweka ndani yetu, mtu asichukue. Na tupe uvumilivu mkubwa Katika vita hivi vya imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.